Kwa sababu marehemu Ruge aliibua na kuendeleza vipaji mbalimbali vya wasanii katika eneo la muziki kwa kuanzisha kituo cha Tanzania House of Talents THT, walengwa wakiwa ni vijana waliosoma na wasiosoma kutoka katika maeneo mbalimbali Tanzania. Marehemu Ruge atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya muziki Tanzania. Pia Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, hivyo baraza limeamua kumpa tuzo ya heshima.
Nanyosha mikono yangu juu.
Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz katika hali ambayo watu wengi hawakutegemea amefanikiwa kuweza kushinda tuzo mbele ya wasanii wakubwa na nguri, lakini pia mbele ya wasanii ambao amekuwa akionekana kushindana nao kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu uwezo wa mwanamuziki DiamondPlatnumz, lakini pia tunafahamu uwezo wa wanamuziki wengine akiwemo Rayvanny, akiwemo Harmonize, akiwemo Alikiba, akiwemo Marioo na wasanii wengine walio wengi zaidi. Leo wakati huu unavyonisikiliza, unaambiwa tuzo za heshima zimegawiwa kwa watu kadhaa, na hawa ni baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kupewa tuzo hizo kwa heshima na taadhima ya michango mikubwa ambayo wameifanya ama ameifanya kwenye tasnia hapa nchini Tanzania. Tuzo za heshima zimetolewa kwa watu kadhaa. Wa kwanza ni Mheshimiwa Rais Samia ambaye ameupiga mwingi sana kwa zaidi ya miaka 7, ambapo naambiwa kwamba kwa miaka 7 ya tuzo kukosekana ametenga zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya wasanii na tasnia hii, na sasa zinafanyiwa kazi ama zinafanyiwa kazi na serikali wakati ikigharamikia swala hili kwa zaidi ya 90%. Tuzo ya heshima ya kwanza imeenda kwa Rais Samia. Tuzo ya pili imeenda pia kwa marehemu Ruge, ambapo naambiwa tuzo hii imetolewa kwa sababu marehemu Ruge alianzisha na kuibua vipaji mbalimbali kwa wasanii. Kwa hiyo atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa kwenye mziki wa Tanzania. Hivyo baraza limeamua kumpa tuzo ya heshima. Tuzo nyingine pia heshima imeenda kwa mwanamuziki DiamondPlatnumz katika hali ya sitofahamu, hali ya kushangaza kidogo watu ambao walikuwa hawajategemea. Na unaambiwa kwamba DiamondPlatnumz amepewa tuzo ya heshima ambayo haina tofauti na tuzo za heshima za watu wengine waliopewa, ambapo unaambiwa waliopewa pia tuzo hizo alikuwa ni marehemu Bibi Kidude, mwimbaji pia DiamondPlatnumz mwenyewe, namzungumzia marehemu Ruge Mutahaba, mkuu wa majeshi Mabeyo, Mheshimiwa Rais Samia. Hao ndio watu ambao wameweza kupewa tuzo za heshima. Unaweza kuona kwamba hii category ama category ilikuwa ni nzito mno. Lakini pia miongoni mwa baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kupokea pia hizi tuzo ni DiamondPlatnumz ambaye kwa upande wake unaambiwa kwamba amepewa tuzo hiyo ya heshima kwa sababu mziki wa Tanzania umeenda, umesikika na vijana wengine wameibuka kupitia yeye. Unaambiwa kwamba tuzo hii ilitolewa kwake kwa sababu tu ni msanii ambaye alileta mabadiliko katika tasnia na kuongeza thamani ya mziki, hasa katika dhana ya sanaa ambayo sanaa imegeuka na kuwa biashara. Lakini pia unaambiwa, wanasema Diamond ameonyesha kwa vitendo na kuweza kuwekeza zaidi kwenye matumizi ya kidijitali, kujibrandi na kuseti viwango vya malipo vyenye tija katika kazi zake. Lakini kubwa zaidi ni kuuza mziki nje ya Tanzania. Hivi vimesababisha Diamond kuweza kupewa tuzo ya heshima. Endelea kuwakaribia Has_Billion ili niendelee kujuza pia update zingine ambazo nazileta kwa ajili yako.
This one. Habari zenu. Nadhani wengi tunalingana, kwa hiyo haina haja ya kuendelea na salamu nyingine. Kwanza nimefurahi kwa kuitikia kwenu. Pili niseme tu, nimesema leo niongee kwa sababu nimechoka na kweli nahitaji kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa, kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia Vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, alafu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana, either kitabia ama kiaina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika
HBTV, HBTV.